Ndugu zangu, leo hapa tuko na Captain Sankara na anaonekana kuwa ana hasira kubwa sana. Anazungumzia kuhusu habari ya Makadara Ground na Serani Primary School, na pia kuchangia, anazungumzia kuhusu habari ya Kisumu, kusema kwamba je, kwa nini Kisumu watu hawachangi mchango lakini serikali inawasaidia? Kwa hivyo ana hasira kubwa sana, na pia juu ya yote anawakashifu baadhi ya viongozi ambao wako Mombasa. Kwa hivyo tutamsikia hapo Captain Sankara akitoa malalamiko yake. Shukran.
Mimi hiyo klipu nimeiona bwana, nimeifurahia, lakini niko na hasira mbaya. Ushaona bwana, niko na hasira ile mbaya sana. Tumewasikia ndugu zetu wanavyozungumza kuwa watu watafuta fadhili waje wajenge sijui ati viwanda vyetu, viwanda viko kidogo. Hakuna cha viwanda kiko kidogo. Ndugu zanguni, tuacheni mambo ya unafiki. Tuacheni mambo ya unafiki, tuambianeni ukweli. Tuacheni mambo ya unafiki, tuambianeni ukweli. Kila mmoja ameona kwenye social media kila mahali. Juzi Kisumu huko kumejengwa nini? Si kumejengwa stadium la kisawasawa? Kuna wafadhili wote ambao wamekwenda kutoa pesa hapo? Hakuna wafadhili wametoa pesa. Hizo pesa zimetoka mahali gani? County government inafanya kitu gani? Sisi tunalipa tax. Mimi niko diaspora, mimi nalipa tax huko na niko diaspora. Vijumba vyetu vya urathi twavilipia taxes. Rasilimali tuko nazo sisi wenyewe twalipa tax. Tutafute wafadhili wa nini? Tunakuja na proposal na agenda yetu, tunawafuata county. Tunaona viongozi wetu wakija na mahelikopta na wenye kula mkuku wa mrija na lot of flashy flashy whatever it is. Hiyo it is unacceptable. Kama Makadara bana, hapo hakuna cha fadhili, tunawafesi county. Where is the tax money going? County is supposed to come down. Hakuna cha kutafuta fadhili, watu wenye kutoa shilingi mbili tatu kila moja. Sasa hivi dhiki, corona zimeingia, mtu hajui riziki yake ataipata wapi. Akiamka hajui. Watu kibao wanajinyonga, wanajua kwenye mabridge kwa Kisauni, umeona nyenyewe kwa watu wanajinyonga. Mtu kuna watoto, kuna family, hajui atampata mtoto wake chakula wapi nini. Nani atatoa shilingi mbili, nani shilingi mbili tatu zake atoe mchango. Tuona viongozi wangapi wanakuja kwa mbele mbele, sijui watatufanyia hivi, watatufanyia vile. Haiendi hivyo. Hiyo hatukubaliani nayo kabisa. Mimi mmoja wao sikubaliani nayo. Sisi Mombasa diaspora mwamko, no way. We shall make our noises and our noises must be heard. Makadara kwanza hapo pataka paje na nini, proper structure. Tuwe na kila kitu, swimming pool oe kwenye Kenya National Team Olympic. Sisi hatuna hata swimming pool. Stadium yetu imekufa. Ground zilizobakia ni ya Serani na hiyo Makadara. No, hatuachi mwanangu, tusiachilie jambo lote. Kwa hivyo kitu lazima waje na proper agenda. There is no hidden agenda. Ushaona bwana, hiyo haiwezekani. Madada zetu kibao wagonjwa, utasikia watu wataka madonation kwenye social media, watakapelekwa India, watakapelekwa wapi? No way man. County government, what is the county government doing? Hakuna nini, hakuna idara ya sports. Hakuna idara ya sports. Hakuna pesa zinazotoka huko. How come? We have to come. That's ndio kila siku mimi naambia tuwe na data yetu. We have to have our data. Kuna vijana wangapi maboxer, wangapi wa maswimmers? Tuko, hebu tuambieni tuna swimming pool gani watoto wetu watakwenda kucheza? Au wa matajiri watakwenda kwenye ma swimming pool ya private ya kibinafsi, uwe membership card yako, au kwenye viwanja vyao majimu yao ya kizungu, uwe membership hiyo, wao watakwenda kusherehekea. Alafu kesho watakuja kukwambia, oe nichagueni mimi, tafa, oe kwenye mifereji yetu badala ya kutoka maji itatoka maziwa. Ujinga huo tusiletiane bwana kabisa, mambo hayo haiendi bwana kabisa, tusikubalini. Oe jamaa, tena na mashaka zetu na ndugu zetu. Kwanza kitu moja nitakuomba nini, naambia kumradhi ikiwa nini kauli zangu ni nzito, wengine hawezi kuzikubali, mimi nawaomba kumradhi, lakini this is the fact. By any means necessary we have to rise up. We are not begging, we don't compromise. Tumeona bara huko watoto wadogo wanapikwa pande za Kikuyuni huko, si ndio? Wapi kwa wapi wanapikwa wakiwa wadogo. Their target watakapelekwa Arsenal, wapelekwa Manchester, wa Manchester wanakacheza nchi za nje. Kwa hivyo sisi vijana wetu tuwapika kutoka wakiwa wadogo. Tunawapika kutoka wakiwa wadogo. Kwa hivyo bwana, hakuna cha ambacho kutafuta wafadhili bwana. Tushaona viongozi matajiri wangapi wako hapo, wako wapi? Wacheni unafiki, si ndio? Come to the fact.
This is our thing. Sikilizeni bwana, huko kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu utakavyokuwa nayo mabilioni yako na majumba yao yako utakavyokuwa nayo, lakini ujue nini, kila mmoja atakwenda kwenye mwana wa ndani. Alimuhimu nini? Tukiondoka hapa tuondoke na amali njema, amali salihan, tutoke na amali njema, sio mambo ya kupotezeshana namna hiyo, haiwezekani hivyo. Tukiona nchi, tukiona masehemu mengine kule, sisi zingine roho zetu tunasikia uchungu, tunaona uchungu. Mimi ni diaspora, we are paying taxes, lakini our taxes money they are working. Kila mali kukifanyika kitu huwezi kujamulia mwenyewe mpaka ushauri umma. Lakini mimi ninafurahi kwanza nini mmechukua initiative hiyo ya kuanza step ahead, lakini inshallah biidhnillah tutafaulu, tutafaulu. Kitu muhimu tusiogopane, tuambiane ukweli bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.